Hapana. Unajua hivyo ni vitu personal, yani mi sipendeki kujibu hayo maswali. Na katika swala la ndoa mi nasemaga kwamba Mungu anahusika kwa 100%. Kwa mshirikishe Mungu akupe mtu ambaye ni sahihi, ambaye mtaenda mpaka mwisho. Oh my God. Hey, hey. Mwanaume nayemtaka sijawahi kuwa na picha ya mtu kichwani kwa kweli, niseme za ukweli, kwa sababu katika watu 20 lazima kuna mitume, kuna nabii, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji. Na watu Mungu amekupa uwapeleke kwenye kusudi, kila mtu afikie, kwa sababu unapoaminiwa unapewa dhamana na Mungu ya kuendesha kundi au kusimamia kundi, kama ni askofu, kama ni mchungaji, kama ni nani kiongozi, lazima uhakikishe huduma zote tano zinafanya kazi ndani ya kanisa, na watu ambao Mungu amekupa wenye hizo huduma lazima zionekane na ziweze kuoperate ili mwili wa Kristo uweze kujengwa. Yaani kama kuna manabii wa uongo, basi na wachungaji wa uongo wapo. Kama kuna wachungaji wa uongo, basi na manabii wa uongo hapa huwezi kuwakwepa popote. Kwa hiyo hapa hutaki kuangalia udhaifu uliopita ukashindwa kukufanya kufanya kazi na kuruhusu huduma tano zifanye kazi kwenye kanisa kwa ajili ya kuangalia weakness za wengine.